Pole
Na mnyenyekevu wa moyo.
mpe. Yesu anasema mimi na wewe tujifundishe kwa nani? Tujifundishe kwa nani? We gol ye maku. Tujifundishe kwa nani? Mwacheni tu aende. Asiguzwe, aende tu.
Mumwache tuende polepole.
Isiwe pengine anatafuta ajali hapa. Sisi Waislamu hatutaki kubeba dhamana. Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwa nani? Tujifunze kwa nani? Kwa Yesu, sawa? Ina maana Yesu akienda kanisani twende wapi?
Twende kanisani.
Akienda msikitini twende wapi? Si ni Yesu tunajifunza kwake? Akienda kwa msikiti twende wapi?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. 4:16 Luka, tumuoneshe kijana. Wewe unafaa kuwa Muislamu. Sura zako zinakaa Bilali Bilali, lakini ukikataa tunakuita Abu Lahab.
Tumuite Bilal.
Teremka chini.
Abu Jahal ndio mzuri.
Lahab. Teremka chini.
Aya 16 inasema hivi: akaenda Nazareti,
Ndio. Ehe. Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndio mpe brother. Yesu anayo desturi, tabia. Tabia ya Yesu anaingia ndani ya nini?
Hiyo sinagogi.
Sinagogi unaijua ni nini?
Nimeisikia venye mlikuwa mnamquestion na wengine wawili walikuwa hapa. Kwa mnasema sinagogi ni msikiti.
Ndio.
Lakini venye nimekuambia kulingana na hii translation wao translate venye wanataka, mimi na translate venye nataka, si ndio? Wao translate kwa sema sinagogi ni msikiti.
Sio mimi.
Mimi nasema sinagogi ni kanisa.
Wewe unasema sinagogi ni kanisa, mimi nasema sinagogi msikiti, na Biblia ikisema tufuate nani?
Ndio. Kabisa. Bana, Biblia si eti ni Mungu ndiye ameandika na kaacha ikuwe hivi.
Kwa hivyo leo unakataa Biblia,
Si ndio nimekwambia hapo mbele, hii ni translation ya mtu.
kwa hivyo hauamini Biblia pia kwambia.
Hii vitu imekuwa published under those hizi vitu computer nini katoka hivi. Juu mtu hawezi andika mimi. Kwa hivyo huwezi niambia eti
Kwa hivyo hii Biblia wale wameandika wamekosea.
kosa haiwezi kosa kuwa na kosa. So mwenye ametranslate kusema sinagogi ni msikiti, huyo ndio akona makosa.
Kwa hivyo Biblia ina makosa. Oh, kwa hivyo angesema ni kanisa angekuwa amekosea.
Hata singe mimi nimekuta sinagogi kulingana na imani yangu ni kanisa. Kwa hivyo mimi naamini.
Kwa hivyo yule aliye translate Biblia angesema ni kanisa angekuwa hajakosea.
Hapa kulingana na mimi hata kuwa amekosea.
Lakini kwa vile amesema ni msikiti amekosea.
Hajakosea kwako, amekosea kwangu.
Naona time ni mbaya sana kulingana na wakati. Kuna mtu angependa kuwa Muislamu? Kuna mtu angependa kuwa Muislamu? Kunaye? Basi ndugu zangu wa Kristo pia tunawakaribisha kesho. Tutaanza saa 9 mapema inshallah. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo kesho saa 9 tunaanza kwa sababu ya kujitayarisha na kupeleka hii mizigo na mengine, tutawakwamia hapo, na kesho tuko hapa inshallah, Mungu akipenda, tutangazie marafiki zetu wa Kristo waje kwa mkutano.
Dua.
Ndoa utatia wewe Sharifu wa hapa.
Tusubiri dua inshallah.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
ربنا لا تؤاخذنا.